Say a little prayer before we start our day. Let us thank God for the lovely things He has given us.
Kipindi chetu asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunalishukuru jina lako asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya wakati na muda ambao umetupatia ndio tukalisikie jina lako. Bwana, tunaomba ya kwamba ukatuongeleshe kupitia neno lako Bwana. Bwana, ukanene na sisi kwa lugha ambayo sisi kama watoto tutaelewa katika jina la Yesu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akatusaidia. Shukuru. Tuseme amen. Watoto tuseme amen. Bwana asifiwe. Ninashukuru kama mwalimu wenu kwa sababu ya wakati huu, na pamoja na walimu wengine tumewakosa sana, we have dearly missed you, lakini tunawaombea ya kwamba Mungu atawabariki. Tunawaombea ya kwamba Mungu atawalinda katika nyakati hizi, hata kama kuna changamoto nyingi, tunaendelea kumwamini Bwana. Ninashukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Wakati huo mwingine tulipokuwa na nyinyi tuliangalia matunda ya Roho Mtakatifu, na ninaamini ya kwamba mlijifunza ile memory verse niliwapatia, kwa sababu leo hatuna muda mwingi. Wakati huo mwingine tutaangalia hiyo memory verse, na hata Jumapili iliyopita Mwalimu Joseph alikuwa anawafunza kuhusu kuwa watoto wa kiroho, na ninaamini ya kwamba mnakumbuka yote ambayo mlifunzwa. Siku ya leo tutaangalia hadithi ya mtu mmoja katika Biblia ambaye tunamjua sana na anaitwa Nuhu ama Noah katika lugha ya Kiingereza. Tutaangalia Noah and the Ark. Na kabla tuendelee, ningetaka tuimbe wimbo ambao tunaujua, tuimbe pamoja mahali tuko. Mr. Noah built an ark, the people thought it was a joke. The animals went in two by two, the zebra, giraffe and the kangaroo. So when you see the rainbow, when you see the rainbow, when you see the rainbow, remember God is love. Tuimbe huo mwingine pamoja. God told Noah to build an ark, to build an ark, to build an ark. God told Noah to build an ark, and Noah built an ark. It was dweng, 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 and ziggy, ziggy, ziggy. Dweng, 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 and ziggy, ziggy, ziggy. Dweng, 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 and ziggy, ziggy, ziggy. And Noah built an ark. The animals went in two by two, two by two, two by two. The animals went in two by two, and Noah built an ark. Good. Watoto wazuri, tunaimba pamoja na tutaendelea na kipindi chetu cha Noah and the Ark. Na ningetaka kwanza tujiulize, what is an ark? Ama ark ni nini? Kwa Kiswahili ni safina. Safina ni nini? Na ark, an ark is a big boat. Sisi sote tunajua a boat. Boat inatusaidia kuvuka pengine mto ama sea kutoka ng'ambo moja hadi nyingine. Lakini hii ambayo Noah ama Nuhu aliambiwa na Mungu ajenge haikuwa just ile boat ambayo tunajua. Hii ilikuwa kubwa sana kwa sababu ingebeba watu wengi na ingebeba wanyama. Kila aina ya mnyama, wanyama wawili wawili, a male and a female. Na tutasoma katika kitabu cha Genesis ama Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Fungua Biblia yako huko nyumbani. Kitabu cha Mwanzo, Genesis 5, Genesis 6 from verse 5 and verse 14. Na nitasoma kwa lugha ya Kiingereza. The Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every Of the thoughts of his heart was only evil continually. Verse 6. And the Lord regretted that he had made man on the earth, and it grieved him to his heart. Verse 7. So the Lord said, I will blot out man whom I have created from the face of the land, man and animals and creeping things and birds of the heavens. For I am sorry that I have made them. But Noah found favor in the eyes of the Lord. This we read verse 10. And Noah had three sons, Shem, Ham, and Japheth. Now the earth was corrupt in God's sight, and the earth was filled with violence. And God saw the earth, and behold, it was corrupt, for all flesh had corrupted their way on the earth. And God said to Noah, I have determined to make an end of all flesh, for the earth is filled with violence through them. Behold, I'll destroy them with the earth. Verse 14, the first sentence ndio tutasoma. Make yourself an ark of gopher wood. Tunaona ya kwamba Mungu aliangalia ulimwengu na akaona ya kwamba watu walikuwa wametenda maovu mbele zake. Na wakati tumesoma Biblia na tumeona ya kwamba Mungu alikasirika kwa sababu ya uovu ambao watu walikuwa wametenda. Sisi sote tumewahi tenda mabaya. Nani hajawahi tenda jambo baya anionyeshe kwa mkono? Nani huyo hajawahi tenda jambo baya? Sisi, hata mimi nimewahi tenda mambo ambayo si mazuri. Na kwa hivyo wakati Mungu aliangalia ulimwengu akaona kulikuwa na uovu mwingi. Lakini kuna mtu wa Mungu ambaye alikuwa ametenda mazuri na alikuwa amefurahisha Mungu. Na huyu mtu ndiye tunaita Noa au Nuhu. Alikuwa mtu ambaye alikuwa amefurahisha Mungu. Hata sisi ninajua hata wewe umetenda mambo mazuri. Pia mimi tumefanya mambo mazuri. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati Mungu aliangalia haya maovu, kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu, Mungu wetu hana dhambi, Mungu wetu hatendi maovu. Kwa hivyo tunaona alihisi vibaya ndani ya moyo wake na akajiuliza ni kwa nini aliumba binadamu. Wakati mwingine tukiwa watoto tunakasirisha hata wazazi wetu na wanakasirika, na tunataka tuone vile Mungu alitenda ama vile alifanya wakati alikasirishwa na watu. Hata ukiwa huko shuleni, kuna watoto ambao pengine wanaamua kutenda yale mambo hayafai. Na tukiangalia Nuhu, hata kama wengine wote walikuwa wanafanya maovu, Nuhu alichagua kumfurahisha Mungu. Alichagua kutembea katika njia za Mungu. Hata wewe ukiwa mtoto, hata kama watoto wengine wote huko nyumbani au shuleni au mahali popote wamechagua kuyatenda yale mambo ambayo hayamfurahishi Mungu, wewe ukiwa mtoto ambaye ameokoka, wewe unafaa kuchagua kumpendeza Mungu. Watoto, Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati Mungu alichagua kumaliza ulimwengu, imagine, Mungu ndiye aliumba ulimwengu. Mungu ndiye aliumba wale watu wote ambao walikuwa duniani. Mungu ndiye alikuwa ameumba wanyama wote. Mungu ndiye alikuwa ameumba viumbe vyote ambavyo vilikuwa uhai wakati huo. Mungu akapanga na akaona ya kwamba huu uovu umekuwa mwingi sana mbele yangu, nitamaliza kila kitu ambacho kina uhai. Lakini tunaona in verse 14 akiambia Nuhu ama akipatia Nuhu instructions, anamwambia ya kwamba jenga safina, build an ark. Na Nuhu anaambiwa na Mungu vile atajenga hiyo ark. Ukiendelea kusoma Biblia, tunaona Nuhu alijenga safina. Hakuuliza Mungu maswali, hakuuliza Mungu, na hii safina unaniambia nijenge na unasema ya kwamba mvua itakuja ama mafuriko yatakuja. Ninajua sisi sote tunajua mafuriko, kwa sababu wakati kama huu Na tunaona mahali mvua imenyesha sana mpaka kumekuwa na mafuriko. Nyumba zingine za watu zinafunikwa na maji, watu vitu vyao vinabebwa na maji. Wakati wa Nuhu, imagine, ilikuwa nyingi kuliko hivyo, ilikuwa nyingi kuliko hivyo. Na tunasoma Biblia tukiendelea na kipindi kingine cha siku ingine, tutaona vile hii mvua ilinyesha ikafunika mpaka milima ile mirefu sana, ikafunika mpaka ile miti ilikuwa mirefu sana, na viumbe vyote ambavyo vilikuwa hai vilimalizwa. Lakini kuna jambo ningetaka tujifunze siku ya leo. Tunajifunza ya kwamba Noah obeyed God, ama Nuhu alifanya vile Mungu alimwambia afanye. Watoto, ni vizuri kumtii Mungu katika yale mambo yote anatuambia tufanye. Tukiambiwa tutii wazazi wetu, wacha tumtii Mungu kwa sababu yeye ndiye amesema hivyo. Tukiambiwa tusitende dhambi, tukiambiwa tusitusi watoto wengine, tukiambiwa tuwe watoto wazuri, wacha tufanye hivyo, kwa sababu tunaona Noah obeyed God. Hakujali. Pengine kuna watu walikuwa wanamcheka, wanamwangalia, wanashangaa, sasa wewe ni kazi gani unafanya? Wengine pengine walijaribu kumvunja moyo, wanamwambia sasa hii kitu hata unajenga, hata wakati unatuambia mvua itakuja, hii kitu hakuna, hakiwezi kukuokoa na familia yako. Lakini Noah yeye mwenyewe, he decided to obey God.
Let us sing it again.
In fact, the Bible tells us ya kwamba alichukua muda kujenga hii safina, lakini he did not give up. Kwa hivyo tukiwa watoto ambao wameokolewa na Mungu, watoto ambao tunajuana na Mungu, tunafaa kutenda yale ambayo yanafaa, hata wengine wakitucheka, hata wengine wakituonyesha tunafanya kazi ya bure, hata wengine wakituona tukienda kanisani Sunday, siku ya Jumapili mapema sana tunaenda kanisani, wanashangaa tunaenda kufanya nini? Si ungekaa nyumbani uone cartoon, si ungetembelea marafiki zako. Kwa nini unakaa nyumbani unafanya ile kazi umepewa na wazazi wako? Si ungekuja tukacheze? Endelea kutenda mazuri, naye Mungu wakati mabaya yatakuja atakuokoa, kama vile tuliona aliokoa Noa na familia yake. Hapa nimechora safina hapa, na tumesema an ark is a big boat. Kama uonavyo hapa, hii ndio safina ile Nuhu alijenga, na unaona ilikuwa kubwa sana, na unaona huyu ndiye Nuhu amesimama hapa.
Let us thank God.
Tumeona ya kwamba Nuhu alikuwa mtakatifu. Yeye alifanya vile Mungu alimwambia, alifurahisha Mungu, na ndio maana hata wakati gharika na mafuriko yalikuja, aliokolewa pamoja na familia yake. Nashukuru Mungu kwa sababu ya vile umeona hiyo ark, na ningetaka, kwa sababu ninaamini una kitabu chako, una kalamu, ningetaka uchore hii ark, uichore vizuri na you even color the way I have colored. Ndio wakati huo mwingine tutaangalia vile mafuriko yalikuja na vile Mungu aliokoa Nuhu na familia yake. Tumesoma ya kwamba Nuhu pia alikuwa na Mungu alikuwa amembariki na watoto watatu, three sons. Walikuwa Shem, Ham and Japheth. Usisahau. Walikuwa Ham, Shem and Japheth. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, na kuna maswali ambayo ningetaka kukusomea hapa, na haya maswali uyajibu, wakati huo mwingine utanipatia majibu. Question number 1. In our story today, who was following God? In our story today, who was following God? Question number 2. What did God tell Ark? Question number 4, why did God tell Noah to build the ark? Why did God tell Noah to build the ark? Question number 5, did Noah do what God asked him to do? Did Noah do what God asked him to do? And the last question, hii ni swali mnaweza jadiliana na watoto wengine huko nyumbani. Why do you think it is important to obey God? Why do you think it is important to obey God? So, as we have come to the conclusion of our lesson today, ningetaka tujikumbushe ya kwamba tumesoma kuhusu Noah and the ark, na tukaona Noah built the ark according to God's instructions. Alimtii Mungu, vile aliambiwa ajenge ndivyo alijenga. Na tukaona Noah was very obedient to God. And the same way Noah obeyed God, we should also obey God. Tukaona Noah aliokolewa na Mungu kwa sababu alikuwa mtakatifu, he was righteous. Hata kama wengine wote walikuwa wametenda maovu, Noah alitembea katika njia za Bwana. Na tumeona hata sisi watoto tuamue kutembea katika njia za Bwana ndio tubarikiwe. Hata wengine wakipatwa na mabaya, Mungu atatuokoa. Tumeona ya kwamba an ark is a big boat. Na tumeona Noah had 3 sons, Ham, Shem and Japheth. May God bless you. May he do you good. Mr. Noah built an ark. The people thought it was a joke. The animals went in two by two, the zebra, giraffe, and the kangaroo. So when you see the rainbow, when you see the rainbow, when you see the rainbow, remember God is love. God bless you. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo. Umetufunza kuhusu Noah, vile ulimwambia ajenge safina kwa sababu alikuwa mwenye haki. Asante kwa sababu kama watoto utatusaidia kutembea katika njia zako, utatusaidia kukutii hata kama wengine wote wanatenda maovu. Mungu utatusaidia kukuogopa wewe, utatusaidia kutembea katika njia zako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Tuseme amen watoto, mbarikiwe sana na mpaka kipindi kingine. Mungu awabariki sana, ninawapenda. God bless you.
So wide, you can't get around it. Oh, wonderful world. Let us sing it again for all that He has given us.